Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Wa klabu ya Yanga pamoja na wanachama wao jinsi ambavyo wamelipokea tukio la kuagwa kwa gwiji Haruna Niyonzima, mzee wa jeneza, kipaza cha kwako.
Mimi nashukuru Mungu kwamba nimebahatika kuwa miongoni mwa mashabiki ambao wamehudhuria leo katika uagaji wake Haruna Niyonzima. Nimefarijika. Binafsi mimi Niyonzima naweza nikamzungumzia katika nyanja tofauti. Kwanza, tunaposafiri na timu mikoani. Mikoani kuna changamoto nyingi. Kwa haraka karibu karibu hapa nakumbuka tulienda mechi ya biashara Mara. Nafikiri waandishi wa habari ambao walikuwepo Mara, sekeseke la Mara nafikiri waliliona. Niyonzima hakucheza mechi hii, lakini Niyonzima alipatwa na hasira kutokana na manyanyaso tuliokuwa tunapata kwa baadhi ya watu wa Mara. Alitoka kuja kutusaidia fans wake. Unaona ni moyo kiasi gani mtu aliyokuwa nao. Akasema hawa watakuja Dar. Umeelewa? Na alipokuja Dar akaja mimi akaja akanikumbusha. Bwana, watu wetu wa Mara wamefanyaje? Wamekuja, lakini akasema sisi hatutaki kuwalipizia. Kwa hiyo ni mtu ambaye alijitoa katika Yanga. Mara sisi tulifanywa vurugu ya kufa mtu siku ya mwisho tunafanya mazoezi kama kesho kuna nini? Kesho kuna game. Tukafanywa vurugu la hali ya juu. Niyonzima alitoka kwenye gari kama anakwenda, yani jinsi tulivyokuwa tukinyanyaswa, unaona ile hisia mtu anaitoa kwenye nini? Kwenye moyo. Kingine nakuja kukikumbuka Niyonzima mechi ya Cairo Misri. Ile mechi tunakosa penalti Banuzi. Niyonzima alipiga mpira wa kufa mtu yeye na Kaseke. Nafikiri wale ambao walioangalia ile mechi wanaweza kawa ni mashuhuda wa nafsi kwa sababu walishuhudia ile mechi. Kwa hiyo Niyonzima mimi namkumbuka katika hayo, na binafsi mimi kama mzee wa jeneza nafurahi, nimefarijika leo kumuona akiagwa Yanga Afrika. Na iwe ni somo kwa wachezaji wengine ambao wanacheza Yanga. Sawa? Kuna maisha baada ya Yanga au kuna maisha baada ya mpira. Niyonzima hata kama alitoka, alienda timu nyingine, sio? Alienda kwa wazee wa Tigo Pesa. Lakini karudi Yanga. Unaona leo tumemwaga fresh. Sio kama labda uwezo wake umekwisha. Unless katika timu ya Yanga tumeona kwa mahitaji ya timu na kocha bado kwa sisi itakuwa ni swala gumu kuendelea naye. Kwa sisi tumemwacha kiusalama. Anaweza kaenda wapi KMC, anaweza kaenda APR, anaweza kaenda Burundi, anaweza kaenda wapi. Namwombea Mwenyezi Mungu amjalie panapo uhai siku moja aje kuwa meneja wa Yanga. Sawa, aje kuwa labda kocha, kiongozi yoyote yani wa Yanga, yani mtafuta vipaji vya Rwanda, na naomba Yanga amtumie. Sawa, kwa sababu anakuwa ni mtu karibu wa Rwanda. Naomba viongozi wa Yanga wampe cheo chochote Rwanda. Akiona mchezaji ambaye ana kipaji kizuri, sisi Yanga Afrika ndio tuwe kipaumbele, watu wa kwanza kupitia Haruna Niyonzima kwamba jamani, hapa Rwanda sasa hivi kuna mtoto anachipukia, huyu hapa fulani, contract zake hizi hapa, meneja wake huyu hapa. Naomba viongozi wa Yanga wamfanyie hivyo. Na mimi nilikuwa naomba viongozi wa Yanga kitu kingine. Yanga ina matajiri wengi, sawa bwana. Yanga ina viongozi wengi, ina matajiri wengi, ina mahawasi wengi ambao wanamiliki pesa, sio? Mimi nilikuwa naomba kiongozi mmoja wa Yanga. Mimi sina uwezo. Binafsi mimi kama ningekuwa na uwezo ningemfanyia kitu kama kumbukumbu. Mimi kama ningekuwa kiongozi au mtu yote wa Yanga au nina uwezo wangu, mimi ningemjengea Haruna Niyonzima nyumba pale Rwanda. Binafsi mimi kama ningekuwa na uwezo. Kwa naomba viongozi au tajiri yoyote wa Yanga ambaye ana uwezo, anaweza katoa pesa yake hata milioni 100 au milioni 60 kama uwezo upo. Kuna watu tunatofautiana uwezo, sio? Amjengee tu nyumba yani Niyonzima. Hata kama alienda kwa wazee wa Tigo Pesa mitaa Kariakoo wale wakamwacha bila nini? Bila taarifa. Maana wale unajua wanavyoacha, wanakupeleka Milembe, mara wanakuacha tu. Kama mmoja mchezaji simtaji, juzi kaenda tukachukua vifaa vyake bila barua bila nini, sawa. Kwa mimi naomba viongozi au tajiri yote wa Yanga aoneshe upendo kwa Haruna Niyonzima, wamjengee nyumba Rwanda kwa wazazi wake alipozaliwa. Ile itakuja kuwa ni alama kubwa kuanzia kwa shirikisho la Rwanda, viongozi wa Rwanda. Niyonzima akijengewa nyumba Rwanda itakuwa ni kumbukumbu kubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba matajiri wa Yanga, GSM, Chapa GSM, Sport Pesa, kiongozi yote ambaye atakuwa na uwezo, hata nyumba ya vyumba viwili tu, nyumba ya nini? Ya vyumba viwili kumjengea Haruna, akiangalia ile nyumba anaikumbuka nini? Anaikumbuka Yanga. Magari yanakwisha. Sawa bwana, jezi zinakwisha, sijui nini zinakwisha, lakini nyumba itaisha yani milele na nini? Na milele. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba viongozi wa Yanga katika hilo, yeyote atakaye na uwezo wamfikirie Niyonzima, hata nyumba ya vyumba viwili tu. Nyumba nini? Viwili tu. Utaweza kumsomesha mtoto kesho na kesho kutwa tuombei akafa. Ina maana jambo limefanyaje? Limekwisha, au sio? Lakini nyumba haifi babu. Nyumba utakwenda unalipia, hii nyumba nilijengewa na Yanga Afrika, na pale waweke hata kibango. Hapa alifungua tawi mwenyekiti Mshindo Mbete Msola. Yanga Afrika. Si ndio? Kwa wachezaji wengine wa Rwanda wakiangalia wanasema da, Tanzania timu ni moja tu. Yanga Afrika. Au unasemaje ndugu zangu? Kwa hiyo mimi la Niyonzima limekwisha. Nikizungumzia katika mchezo wa leo, bana mimi naona Fei ana improve. Au sio jamani? Kiwango anachokionyesha Fei Toto sasa hivi katika uwanja wa Kocha tumefanyaje? Kocha tumepata. Ndio maana hata mimi interview zangu za nyuma nilikuwa nazungumza, naomba kocha apatikane kuweza kumalizia ligi ili msimu unaokuja tuwe na kocha ambaye kashaitambua timu yake. Sawa jamani? Nafikiri mnaona partnership ya Mkoko na nani? Na Zawadi Mauya. Unamwona Adeyuni wa miaka nyuma ndio huyu. Ana perform Dickson Job, sio? Wachezaji wote kila mmoja sasa hivi ana improve katika Yanga. Kwa naomba wachezaji wa Yanga wajitume. Tunapata sisi machungu sana ya kukosa ubingwa, na viongozi naomba pambaneni, FA tuchukue. Kama walivyowafanyia wachezaji surprise juzi katika sherehe, mzigo waliowapa wachezaji, naomba wahamasike, wawekee mzigo mwingine zaidi ili wachezaji waje kutupa, kwani watukonge nyoyo Kigoma.
Ya, anatosha. Zawadi amebadilika sana. Ukiangalia Zawadi wa nyuma wakati yuko Cedric Kaze, barakoa mwambia kuna Zawadi anacheza vizuri, anajiamini, anatoa pasi vizuri kwa kiwango kikubwa sana.
Nataka uniambie sasa, Haruna Niyonzima anaondoka lakini astaafu mpira. Maana yake Haruna anaweza akaendelea kucheza maeneo mengine. Yanga wamekubaliana kumwachia Haruna Niyonzima. Unafikiri ni timing sahihi ya kuachana wakati huu na Niyonzima?
Ya, kwenye mpira timu inakuwa na mipango yake. Nafikiri Haruna kwenye mipango ya timu sasa hivi na hayuko kwenye mipango ya timu kwa muda huu, lakini ameifanyia kazi kubwa Yanga na ni muda wake sasa kuondoka, kuwapisha vijana wengine waje kucheza mpira hapa, na yeye kama yeye ndo amemteua Zawadi Mauya kumpa namba 8 yake, akimwamini kwamba ni mtu ambaye sahihi anaweza kuperform kwenye Yanga African.
Nataka uniambie kwa mchezo uliotazama leo, Faisal amezungumzwa sana, amekuwa mchezaji bora na amezungumza mwenzio hapa. Unafikiri kitu gani ambacho Nabi amekikliki kwenye kichwa cha Faisal Salum?
Faisal nadhani mnakumbuka hata wakati yuko kocha mkuu wa timu ya taifa Amunike alisema kwamba Faisal ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa kiwango kikubwa sana, anaweza kucheza nje ya nchi. Nabi amekuja amebadilisha timu, ameijenga tu confidence, kumwaminisha kila mchezaji anaweza kucheza na anayepata nafasi aperform vizuri ndio atakaweza kupata nafasi. Na leo tunamwona Faisal zaidi ya mechi 3-4 hizi amekuwa katika kiwango cha hali ya juu sana.
Bwana, asante sana. Ustazi, sogea hapa na nywele zako. Tai kwa hapa tu. Yake anataka achukue kijana Zawadi Mauya.
Ndio.
Ukitazama utamaduni wa klabu ya Yanga kuwaaga wachezaji wao magwiji kwenye vikosi vyao, wewe unazungumzia namna gani mpango huu wa klabu ya Yanga?
Huo mpango kwa kweli ni mpango mzuri sana, na mimi nilikuwa naomba na vilabu vingine katika VPL viige hivi huu utamaduni, kwa sababu ni utamaduni mzuri. Na vile vile mimi nikimzungumzia Haruna Niyonzima tunamwaga leo, lakini kwa kweli mimi na masikitiko sana. Mimi na masikitiko sana.
Masikitiko yako?
Masikitiko yangu ni kwamba sikupenda Haruna astaafu kwa kipindi hiki, kwa sababu wana Yanga tulikuwa bado tunamhitaji. Kumhitaji Haruna si kimchezo tu, unamwangalia mtu jinsi gani alivyokuwa na mapenzi na timu yetu. Kwa hiyo hata huko anakokwenda, kama atakwenda kusomea ukocha kama tunavyosikia, basi tunamuomba akimaliza taratibu zake za ukocha arudi Yanga, bado tunamhitaji, tunampenda kama vile yeye alivyokuwa akitupenda sisi.
Ni mchezaji mwenye bahati sana Haruna Niyonzima kwenye klabu ya Yanga. Ameshinda takriban mataji yasiyopungua 4 ya VPL, kombe la FA, kombe la Mapinduzi na mambo mengine yote makubwa sana. Wewe kijana ukivua kofia kwanza. Wewe kama kijana mdogo una kumbukumbu gani ambayo hutoisahau ya Haruna Niyonzima akiwa kwenye klabu ya Yanga na mpira wa Tanzania kwa ujumla?
Kwanza Niyonzima namkumbuka kwenye mechi mbili zile tulizocheza Misri Cairo. Naweza namkumbuka Niyonzima kwenye mechi mbili kwa sababu amecheza kwa uwezo mkubwa sana. Unajua, unakumbuka kuna mechi tulienda mpaka penalti. Alikuwa Niyonzima na Kaseke, kitu kama hicho, kama na kumbukumbu vizuri. Alicheza mpira mwingi sana. Kwa hiyo naweza kumkumbuka kwani namkumbuka zaidi kwenye mechi zile mbili za kimataifa.
Nataka uniambie Haruna Niyonzima na wachezaji viungo wa Kitanzania, unafikiri wachezaji wa Tanzania wa nchi yetu watakosa kitu gani kwa Haruna Niyonzima, hasa wazawa ambao wanacheza kwenye nafasi ile ile ambayo Haruna Niyonzima anacheza, iwe Yanga na sehemu nyingine yoyote pale? Unafikiri wanakosa kitu gani ambacho Haruna Niyonzima alikiacha kwenye ardhi ya Tanzania?
Watakosa kitu kikubwa kwenye mpira ni nidhamu. Viungo wengi wanakuwa nidhamu yao ni ndogo kwenye kazi yao. Kwa hiyo kwanza watakiwa wajifunze. Wajifunze kwanza nidhamu, kama nidhamu alikuwa nayo Niyonzima. Amecheza Yanga Africa kwa miaka 7. Niyonzima nidhamu alikuwa nayo ndio itakiwa viungo wetu wengine wajifunze kutoka kwake. Vingine vitakuja vyenyewe.
Au sio? Sasa mimi nataka nikupe nafasi moja tu, ukiambiwa umlete mtu kutoka Simba aje kucheza nafasi ya Haruna Niyonzima, utamleta nani?
Kutoka Simba, kwanza hatuna mpango wa kuchukua mchezaji kutoka Simba.
Nafasi ya kipekee nimekupa kuchagua labda nani anaweza kaja kucheza nafasi ya Niyonzima hapa Yanga kutoka Simba.
Kaka, hatutaki makando kando. Tunaenda kucheza mpira, hatutaki makando kando.
Mbona unakosa ujasiri? Nimekwambia tu kwa juu juu tu mlete mtu mmoja hizo nafasi ya Niyonzima huko.
Kwa makando kando tena hatutaki. Tunaenda kucheza mpira.
Au sio? Asante sana.
Haina shida, asante.
Poa.